Wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Watukufu wana darsa na wale wote ambao wanafuatilia darasa zetu hizi kupitia channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV, walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena, kama ilivyo kawaida yetu kwa siku ya leo baada ya swala ya magharibi hapa kwenye msikiti wa kwa Kipogo, huwa tuna masomo yetu haya mawili, somo la akhlaqi na somo la ndoa. Hivi sasa tunaendelea na somo la akhlaqi kwenye kitabu chetu Makarimul Akhlaqi, na tukiwa tunaondokea ukurasa namba 53 kwenye hadithi ya 141. Tunakusihi ndugu msikilizaji, ndugu mtazamaji, kuwepo pamoja na sisi mwanzoni hadi mwishoni ili faida iwe ni ya pamoja. Hadithi ya 141 itahusiana na subra. Kama tulivyoona, miongoni mwa akhlaqi njema ni mtu kuwa na subra. An Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, hadithi kutoka kwa Ibn Mas'ud ya mwiradhi Mwenyezi Mungu, qala, akasema, kaanni anzuru ila rasulillahi, kama kwamba mimi ninaposema hivi sasa ninaangalia kwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallama, yahaki, akimsimulia, nabiyan min al-anbiya'i, mtume mmoja katika mitume, salawatullahi wasalamuhu alaihim, rehma za Mungu na amani yake zishukie juu yao. An Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, hadithi kutoka kwa Ibn Mas'ud ya miradhi Mwenyezi Mungu, qala, kasema, kaanni anzuru ila rasulillahi, kama kwamba mimi hivi sasa ninapomwambieni ninaangalia kwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallama, yahaki, akisimulia, akimsimulia, nabiyan min al-anbiya'i, mtume mmoja katika mitume, salawatullahi wasalamuhu alaihim, rehma za Mwenyezi Mungu zishukie juu yao, rehma za Mwenyezi Mungu na amani yake zishukie juu yao. Mtume huyo dharabahu qaumuhu, walimpiga yeye jamaa zake, faadmauhu, na wakamtoa damu, wa huwa yamsahu dama, na hali anapakusa ile damu, an wajihihi, kwenye uso wake, wa huwa na yeye, yamsahu dama, anapakusa damu, ala an wajihihi, kwenye uso wake, wayaqulu, na anasema, Allahumma ghfir liqaumi, ewe Mola wasamehe watu wangu, fa innahum la ya'lamun, hakika hao hawajui. Hii ndiyo akhlaqi, kuudhiwa na wale unaowaongoza wakakutukana, pengine wakakupiga, wakafanya wanaloweza, lakini usiwaapize na ukasema Allahumma ghfir liqaumi, ewe Mola wasamehe watu wangu, Fa innahum la ya'lamun, hakika hao hawajui. Tumefahamiana eh? Na hili pia, na kwa mfano huu pia ulitokezea kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam wakati alipokwenda kuwalingania jamaa zake, na yakampata yaliyompata. Alidhania watamkubali, lakini walimpiga mawe na akarudi taabani sana. Wakaamrishwa watumwa wakawa na wanamzomea na huku wanampiga mawe, na akashauriwa hilo, akasema inni arju an yukhrija Allahu min aslabihim man yatawalla, nategemea mimi kwamba Mungu atatoa kwenye migongo ya hao hao watu ambao watakuja kuwa ni wazuri watakaotawalia Uislamu. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo hapa tunajifunza akhlaqi, lakini pia tunajifundisha mtu kuwa na subra wakati anapoongoza watu. Watamlaumu, watamtukana, watamsingizia hili na hili, asijibu mapigo. Tumefahamiana eh? Na kae kimya, na kubwa kwake iwe ni kuombea dua, kwa sababu hutokezea kibaya kikazaa kizuri, na mara nyingine hata kizuri kikazaa kibaya, lakini hutarajiwa zaidi kwamba kizuri huzaa kizuri na kibaya huzaa kibaya, lakini kinyume chake hutokezea. Tumefahamiana eh? Rawahu al-Bukhari, wamepokea hadithi hiyo Imam al-Bukhari, ambayo inahusiana na maswali mazima ya akhlaq ambayo yamebebwa na kitu subra. Kwa hiyo na sisi huenda yakatupata haya kwa sababu ya kulingania, kama tunavyokariri, ukaudhiwa, ukatukanwa, ukaitwa jina baya, basi kuwa na subra, usije ukawapiza, waombe dua Mungu awaongoze. Katika vizazi watakavyozaa, huenda ikaja ikawa ndiyo msaada wako wewe, wakayashika yale mazuri na wakayatupilia mbali mabaya ya baba zao. Na hata baadhi ya maswahaba walionekana wazee wao walikuwa wako mbele kumuudhi Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini baadaye Mungu aliwapa moyo mwingine, wakasilimu, wakawa ni watu wazuri. Na wale wale makafiri wengine waliokuwa ni wabaya kweli kweli, wamezaa watoto, wamekuwa ni Waislamu wazuri. Kwa hiyo kinachotakikana sisi ni kuwaombea watu dua, wala si kuwaapiza, kama tulivyoona huko nyuma kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema kwamba mimi sijapelekwa kuwa niwe ni mtu wa kuwapiza watu. Tumefahamiana eh? Hadithi ya 142, an Abi Ya'la Shaddad bin Aus radhiyallahu anhu qala, hadithi kutoka kwa Abi Ya'la Shaddad bin Aus radhiyallahu anhu qala, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zishukie juu yake, inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, kataba al-ihsana, amewajibisha kufanya vizuri. Kataba al-ihsana, amewajibisha kufanya vizuri. Ala kulli shay'in, juu ya kila kitu unapokifanya ukifanye kwa vizuri. Fa idha qataltum, mutakapoua imebidi uue. Fa ahsinu alqitlata, fanyeni vizuri kuua. Kama ni wakuuliwa muweni moja kwa moja tu. Wa idha dhabahtum, na mtakapochinja, fa ahsinu dhibhata, fanyeni vizuri kuchinja. Walyuhidda ahadukum shafratahu, Na anowe mmoja wenu kisu chake. Walyuhidda ahadukum shafratahu, na anowe mmoja wenu kisu chake, ili asimtie machungu ule anayemchinja muda mrefu. Walyurihi dhabihatahu, na ampumzishe, yani amstareheshe mchinjwa wake, yani kichinjwa chake. Umemfukuza kuku, sio baada ya kumpata moja kwa moja unamchinja, mpumzishe kidogo. Tumefahamiana eh? Mwache apumue kidogo. Na ndo hata ikawa kitaalamu wakati wa kuchinja, kama ng'ombe nini, hafungwi miguu yote. Sisi uchinjaji wetu unamchinja yote, hata ile roho inatoka hapati kusukuma ile miguu. Tumefahamiana eh? Kuna utaalamu, ule mguu mmoja unaletwa huku kwenye kichwa, lakini sisi anapigwa kamba yote mpaka mara nyingine anafungua na anakwenda mbio. Na hii kuchinja kwa kisu kifuto na kutokumpumzisha mnyama ni mambo yanayotokezea. Siku moja kuna wachinjaji wawili walimchinja dume mkubwa sana, kiasi ambacho kwa ukubwa wake wawe angalau watu kama watano, wakamwangusha watu wawili kwa sababu ya maarifa. Usiku hivi kama saa 8, tumefahamiana eh? Walipomwangusha wakamfunga miguu, kwa vile ule dume ni mkubwa na jizajiza, wametegemea tochi tu zile za kichwani, hakufungika vizuri na visu wenyewe vifuto. Wakati wa kumchinja hajamalizika, akafungua miguu, akawa yule ng'ombe anapiga mbio, anaanguka, wao wakapanda minazi. Ilikuwepo minazi ile wanaita kitamli, kila mmoja kapanda, hapana anayecheka, wako kati na kati. Juu hakukusudia, hawezi kwenda, lakini na chini hakushukiki, mpaka akaanguka tena, ndo akarudi tena. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo uchinjaji, ile miguu haifungwi yote minne kwa pamoja, huachiliwa mmoja aweze kunini. Hapana mchinjaji wa ng'ombe hapa au mbuzi kitaalamu. Haya basi, kama hamjachinja waulizeni wachinjaji, wanajua, lakini huona wanachelewa, sababu wachinjaji wengine anachukua nyundo. Kuna mtu mmoja alikuwa anachinja kama ng'ombe 6 peke yake na anawachuna peke yake, lakini alikuwa ni kapitia ujeshi, komando wa kuinua vyuma. Tumefahamiana eh? Lakini kumbe uchinjaji wenyewe ana nyundo yule, anamfunga ng'ombe yule, anampiga nyundo moja ya kichwa. Unaona uhalifu? Aha, tena ndo anachinja, piga nyundo ya kweli kweli bila maskhara ya kichwa. Hataki mtu huyu peke yake, tu anashangaa anachinja vipi, kampeleleza, kumbe anatumia hivyo. Sasa huo sio uzuri kweli, achinjwe, lakini ni mnyama, fuata taratibu. Tumefahamiana eh? Sasa Mtume anasema inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, kataba al-ihsana, ameandika, amewajibisha. Kwa hapa kataba ina maana ameandika, amewajibisha eh? Sasa na kutiba alaikum siyam, imewajibishwa, nimefaradhishwa. Kwa hapa amewajibisha juu yenu nyinyi kufanya vizuri, ala kulli shay'in, juu ya kila kitu kifanyeni kwa vizuri, kwa sababu ndani yake kuna malipo. Fa idha qataltum, na mtakapoua, fa ahsinu alqitlata, fanyeni vizuri kuua. Hiyo hadithi hapo amewajibisha kufanya vizuri kila kitu unachokifanya kifanye vizuri. Wewe ni fundi, unachonga mlango, unatengeneza mlango, ufanye we mzuri kabisa, usiondoshe ondoshe njiani. Fundi unatengeneza gari, itengeneze vizuri, usiondoshe ondoshe njiani. Umelipa malipo stahiki, kazi mbaya. Kila kitu hiyo tumefahamiana. Unapofanya ufanye vizuri, hata hatuwezi tukataja vitu vingapi. Kila kitu Mungu amewajibisha usifanye vibaya, ufanye nini? Vizuri. Sasa kila unachohisi hiki ni kitu, basi ufanye vizuri, ule uzuri wa kisheria.
ili ndani yake ulipwe thawabu. Na ndio akatoa mifano hii ya hatari hatari, lakini pia ufanye nini vizuri. Akasema fa idha qataltum, na mtakapoua, fa ahsinu alqitlata, fanyeni vizuri kuua. Wa idha dhabahtum, na mtakapochinja, fa ahsinu dhibhata, fanyeni vizuri kuchinja. Walyuhidda ahadukum shafratahu, na anoe mmoja wenu kisu chake. Usichinje kwa kisu kifuto ukaongeza maumivu kwa kile unachokichinja. Walyurihi dhabihatahu, na ampumzishe, akipumzishe kichinjwa chake. Tumefahamiana eh? Ndo kama huyo ng'ombe unamchinja, basi aweko sehemu ya mguu na kwenda huku na huku, umempa pumzi kidogo. Au kama ni kuku wa kumfukuza, basi umempa pumzi kidogo, kwa maana mwache atulie, si baada ya kumkamata kisu. Rawahu Muslim, amepokea hadithi hiyo Imamu Muslim. Hadithi ya 143, an Abdullah bin Amr radhiyallahu anhuma qala, hadithi kutoka kwa Abdullah bin Amri awamirathi Mwenyezi Mungu ili hao kasema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, kasema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ishuke juu yake, arrahimuna, wenye kuhurumia, yarhamuhumullahu, anawahurumia hao Mwenyezi Mungu. Arrahimuna, wenye kuhurumia, yarhamuhumullahu, anawahurumia hao Mwenyezi Mungu. Irhamu man fil ardi, waoneeni huruma walio ardhini. Usiwe kwa kuwa tena una nguvu ukapiga cha kupiga tu ukafanya kama mnyama. Kuwa na huruma kwa mwenzako, hasa mdogo wako, na mdogo wako ni yule itakayekuwa una uwezo wa kumtesa. Pengine wewe ni mdogo, lakini una silaha ya kuweza kumtesa huyu, au na maarifa ya kuweza kumdhalilisha huyu. Usifanye, bali irhamu man fil ardi, wahurumieni walio ardhini. Yarhamkum man fis samai, watakuhurumieni walio mbinguni. Mungu atakurehemuni, kwa maana atakuhurumieni, na malaika wao watakuombeeni dua njema za msamaha na za rehema, Mungu awaingize peponi. Tumefahamiana eh? Mtume anasema arrahimuna, wenye kurehemu. Kurehemu maana yake kuhurumia. Yarhamuhumullahu, anawahurumia hao Mwenyezi Mungu. Sije ukasema mimi sina huruma, utakuwa mnyama wewe. Irhamu man fil ardi, wahurumieni walio ardhini. Yarhamkum man fis samai, watakuhurumieni walioko mbinguni, Mungu mwenyewe, malaika wake. Ikhtilafu ipo, Mungu yuko wapi? Tumefahamiana eh? Itilafu hiyo ipo, Mungu yuko wapi kama tulivyosema, lakini majibu yanakuja kwamba yuko mbinguni, na dalili kama tulivyoiona. Tumefahamiana eh? Wako wengine wanaona Mungu hajakaa sehemu maalum, lakini wale wanaosema uko mbinguni hawakusudii kwamba ndo labda kakaa sehemu fulani kwamba uende hapo ndo umpate. Tumefahamiana eh? Tumeona haya maswali kule kwenye tauhidi. Rawahu Tirmidhi, amepokea hadithi hiyo Imamu Tirmidhi. Kwa hiyo hadithi hii tunalojifundisha katika tabia njema ni kuwa na huruma, hasa kwa wale wadogo zetu, kama tulivyoona kwamba Mtume amesema sio mwenzetu yule ambaye lam yujilla kabirana, hawatukuzi wakubwa wetu, wale watu wenye umri zaidi kuliko yeye au wale walimu. Wayarham saghirana, na akawahurumia wadogo wetu, si mwenzetu keshapita njia sio. Kwa hiyo miongoni mwa akhlaki njema ni mtu kuwa na huruma.
Tumefahamiana eh? Rawahu Tirmidhi, wamepokea hadithi hiyo Imamu Tirmidhi. Kwa sababu ukikosa huruma we ni mnyama, tena ule mnyama mwenye shari yao katika wanyama ambaye hana urafiki, kazi yake ni kupiga, ni kuwala wenzake kwa kuwa uonevu tu, ndo unakuwa wewe unapokosa huruma. Hadithi ya 144, an Aisha radhiyallahu anha, hadithi kutoka kwa mama Aisha mwiradhi Mwenyezi Mungu, qalat, kasema, ma khuyira Rasulullahi, hakukhiarishwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallama, baina amraini, kati ya mambo mawili, qattu kabisa, yani asilan, illa akhadha aisarahuma, isipokuwa huchukua lile jepesi lao. Sawasawa na wewe nyumbani kushauriwa pengine tupike wali au tupike sembe, tumefahamiana. Kwa vile umeshauriwa hilo jepesi, mshauri mwambie hilo unaloliona jepesi fanya. Tumefahamiana eh? Ma khuyira Rasulullah, hakukhiarishwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam baina amraini, kati ya mambo mawili, qattu kabisa, illa akhadha aisarahuma, isipokuwa huchukua lile jepesi, ma lam yakun ithma, muda wa kuwa halijakuwa jambo lile ni la madhambi. Mfano, umeingia nyumbani kwako wewe, tumefahamiana, ukakhiarishwa kwamba ukakoge au ule, utakula kabisa au utakoga. Tumefahamiana eh? Jepesi ni lipi? Kula eh? Inategemea kwa sababu neno lina ndani na nje. Kwa hiyo kula itakuwa ni nyepesi eh? Haya basi, kama ni hiyo utakula kwanza. Fa in kana ithma, itakapokuwa ni la madhambi, mathalani kakhiarishwa, kama tunavyosikia alipokwenda mbinguni alikhiarishwa kati ya kunywa maziwa na nini, ulevi. Simewahi kusikia hivyo. Fa in kana ithma, itakapokuwa lile jambo ni la madhambi, kana abada nnasi minhu, anakuwa yuko mbali zaidi katika watu na jambo hilo, anachukua moja kwa moja lile la halali tu kama mfano huo tuliotoa. Waman taqama Rasulullahi, na hakutesa mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallama, linafsihi, kwa ajili ya nafsi yake, katu kabisa, kwamba kakireka kibinafsi, illa an tuntahaka hurmatullahi, isipokuwa utakapovunjwa utukufu wa Mungu, fayantakima lillahi taala, hapo anaweza kumtesa mtu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Mfano mtu kupigwa mikwaju kwa uonevu tu, ilikuwa mtume ampigi mtu mikwaju kama hiyo 100, isipokuwa kwa sababu kavunja utukufu wa Mungu kwa kuyafanya yale aliyoharamisha. Hapo atatuma maswahaba zake wampige mikwaju yule mtu, lakini kwa hivi hivi tu kakerwa, hatesi. Waman taqama Rasulullahi, na hakutesa mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, linafsihi, kwa nafsi yake, fi shay'in, kwa kitu chochote, yani kwa maslaha ya binafsi yake, katu kabisa, fi shay'in, kwa kitu chochote, katu kabisa, illa an tuntahaka hurmatullahi, isipokuwa kwa ajili ya kuvunjwa utukufu wa Mungu, yani limefanya kosa linalowajibisha mtume atese, alisimamie mateso ya kile kitu. Fayantakima lillahi taala, hapo hutesa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Mwanadamu kishafanya kosa, kosa ambalo limewekewa adhabu, basi mtume huisimamia adhabu hiyo, atateswa yule mtu, lakini kwa ajili ya nani? Ya Mungu, si kwa ajili ya binafsi yake kwamba kakerwa ndo amtese mtu. Hakuwa kiongozi kama huyo. Tumefahamiana eh? Kwa kuwa na mamlaka makubwa, akikerwa kidogo fanya hivi.
Tumefahamiana? Kuna mtu mmoja Mungu alimpa mtihani wa madaraka, akawa ni bosi kwenye sekta fulani. Siku hiyo akatoa agizo kwamba watu fulani wakafanya jambo fulani. Yule mmoja ndo mnajua watu ndio sisi, sijui kama kadharau au ndo alijiiba akaenda akawahi kazi yake huko. Hakwenda, wakaenda wenzake kuja kufuatilia, mbona fulani hayupo. Alitoa gari hapa akaielekeza huko kusini mbali huko, akachukua na askari. Walipofika wakamkutia, vipi, mbona hukuja kazini? Sijui hivi hivi. Akamwambia mvueni nguo. Na ndo tena japo wenzako ndo itabidi nini, ana ndo amri. Wakamvua nguo, apigwe mikwaju. Akapigwa mikwaju uchi, hakufukuzwa kazi. Akasema sawa. Wakarudi. Akarudi kazini akiwa kadhalilishwa. Lakini kumbe bado tuko duniani. Yule bosi yule alikuja akastahafu yule. Mungu akaja akampa maradhi, ikawa anasota kama mtoto mdogo. Yule mbwana bado yeye muda wake wa kustahafu bado, akasikia jamaa yako huko kapatwa na mtihani, miguu haina nguvu, hawezi kusimama. Akasema nakwenda kumtembelea. Alipokwenda akamkutia, macho pia ishakuwa hayaoni vizuri, kwa sababu mshahara humlealea mtu ule. Ukitoka tena utamuona mtu kawa mzee ghafla, hali kijana, maana ndo una siri yake. Sasa akamsalimia akamwambia kwamba bosi, vipi, unanikumbuka mie? Akasema sikuoni vizuri, hata ile sauti ndo kesha isahau miaka mingi. Kaambia basi mimi ndo ule niliyekuwa mfanyakazi wako pale ulipokuwa mkubwa kitengo fulani, yule uliyekuja kunipiga mikwaju uchi. Alilia akagaragara. Kaambia mimi nimekuja kukusalimia tu, sina kubwa, yale yashapita. Akawa anatoka anamuaga hivi hivi, hao ni vizuri. Akabahatisha kumkamata mguu, akapata suruali kwanza kwa kitako, akamwomba radhi, akamwomba radhi. Kwa vile bado uwezo wanao, yule bwana ni karibu tasema jamaa yake, kaenda kwa kibaskeli akaagizisha polo ya mchele kwamba apewe yule mbwana, akaondoka nayo. Lakini ndo alikwenda kumuonesha utu, kwa sababu kenda akampiga mikwaju uchi, kwa sababu katoa kazi huku na yeye ikawa hakutekeleza. Ni binadamu, aliona awahi kidogo, jamani nyinyi mtakwenda, kumbe bosi hata nini atakwenda kukagua, akajulikana hakwenda. Sasa Mtume ilikuwa hukerwa, lakini halipizi kisasi. Tumefahamiana, kwa lile linalokwenda moja kwa moja kwake anastahimili. Rawahu al-Bukhari, hadithi hiyo imepokea Imamu al-Bukhari. Hadithi ya 145, ana Aisha radhiyallahu anha qalat, hadithi ni kutoka kwa Mama Aisha amwiradhi Mwenyezi Mungu kasema, ma daraba Rasulullahi, hakupiga mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallama, hakumpiga mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallama. Ma daraba Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, hakumpiga mtume sallallahu alayhi wasallama khadiman lahu, mtumishi wake, pamoja na kuwa mtumwa, mtumishi kwa maana mtumwa, unaweza ukamtia adabu. Wala mraatan, wala mwanamke yoyote hakuwahi kumpiga. Labda kikofi cha mahaba waliposhindana kwa mbio yeye na Mama Aisha, kikofi cha bega tu kama cha mtoto tu hivi. Wala mraatan, wala mwanamke yoyote hakuwahi kumpiga. Na wanawake hawana shehe, tumefahamiana, wanawake hawana shehe. Ndio ukaja ukasema kwamba shekhe una kilemba unatoa mawaidha, ndio utasalimika na shari za wanawake.
Mara nyingine hao tunawaona mashekhe huwa wana hali ngumu kweli kweli nyumbani. Kulikuwa kuna shekhe mmoja mara kwa mara, mara namba imenitoka, mara simu hana, kumbe alikuwa na mke huyo ana mtihani. Akikasirika anachukua simu kama hii anapiga na nini na chini, tia chooni, tia kwenye maji, lakini shekhe anastahimili. Tumefahamiana eh? Sasa inawezekana mara nyingine yule shekhe ndo akapatwa na mtihani huu mkubwa wa wanawake. Kwa hiyo asije akapiga, asije akanini akapiga, achukue busara nyingine. Kuna shekhe mmoja alioa mke wa pili, tumefahamiana eh? Mkewe alikuwa ni mwanadarsa mzuri, muhadhiri. Mungu akaleta mtihani, maana wanawake hata hawataki mtihani mkubwa, aolewe tu, utamtambua kama muhadhiri kweli, kama mwanadarsa kweli. Basi siku hiyo ndani ya wiki moja alimpiga mikwaju mumewe shekhe yule uchi, ilikuwa kavaa kinini kile cha kufunga hapa, kitaulo, akaenda mbio hewe hewe, anafukuzwa uchi, anapigwa mikwaju shekhe. Tumefahamiana. Lakini na yeye akafeli, akamwacha ule mke mpya wa wiki moja, badala ya kumtia adabu yule alimpiga mikwaju ambaye anamtia aibu. Lakini ndo mahaba mengine yalivyo. Sasa ndio tukawa tunasisitiza usioe kwa ushabiki. Ukioa usioe kwa nini? Ushabiki. Hata fulani kaongeza mke, na mimi naongeza, utaharibu, utasababisha wajane tu. Oa kwa haja. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam kupitia kauli ya Mama Aisha hakumpiga mtumishi yoyote wala mwanamke yoyote, wala hakupiga kwa mkono wake shay'an, kitu chochote, katu kabisa, wala dharaba biyadihi shay'an katu, wala hakupiga Mtume kwa mkono wake kitu chochote kabisa, illa an yujahida fi sabilillahi, ila kwa kupigana jihadi katika dini ya Mungu. Mtume aliwahi kumuua mtu mmoja eh? Illa an yujahida fi sabilillahi, isipokuwa kwa kupigana jihadi katika dini ya Mungu. Tumefahamiana? Ndo hapa alimpiga mtu. Walikuwa wako vitani, wako vitani naona kama ni vita vya Uhud. Baada ya kuzidiwa jeshi la Waislamu na Mtume sallallahu alaihi wasallama kuwa yuko hatarini, kuna maswahaba kama 10 tu ndo wamemkinga, labda wafariki wao ndo hatimaye afariki Mtume. Tumefahamiana eh? Alikuja kafiri mmoja aliyevaa nguo za kivita, yuko juu ya farasi, haonekani hata ile mikono zote nguo za chuma, isipokuwa baina ya kofia juu na ile kanzu ya chini pana kijitundu hapa kidogo kiasi, ile nguo ile kofia kuvua likabakia lile zima zima lile linalo maunga linalojiri. Sasa akaja pale anasema, leo Muhammad ndio ile siku niliyokuahidi nitakuua. Tumefahamiana eh? Na asili ya tukio kwamba siku moja mtu huyo alikuwa anachunga mnyama wake, Mtume sallallahu alaihi wasallam akapita pale, kafiri huyo akamwambia, unamwangalia huyu, nitakuja kuua wewe nikiwa juu ya mnyama huyu huyu. Na yeye akamwambia, na wewe insha Allah nitakuua ukiwa juu ya mnyama huyo huyo. Na makafiri wanamjua Mtume sallallahu alaihi wasallam si muongo na uadui wao. Sasa vikaja vikafika vita, makafiri wakapata nguvu, wakawaua waliowaua katika Waislamu. Sasa yule mbwana akaja kukamilisha ahadi, jeshi la Waislamu lishauliwa si chini ya watu 70 na wengine washakwenda mbio, wanafiki wanafurahi huko kijijini Madina.
Sasa Mtume akasema, hebu nipeni kijambia. Kijambia mnakijua? Ndo risasi kali za wakati huo, kama mshare ule, tumefahamiana, ule wa kuvuta hivi.